Nianze kwa kusema tunapomwongelea Mwalimu, mimi kama mimi wanaona Mwalimu hakuwa mtu wa kawaida kama tunavyowajua viongozi wengi katika bara la Afrika. Tunamuona Mwalimu aliyekuwa ni mtu ambaye kwa kweli mzalendo wa kupindukia wa nchi yetu. Ukiangalia juhudi kubwa alizoziweka kutoka wanafanya harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu, lakini mchango wake mkubwa sana kwenye kutafuta uhuru wa nchi zingine za bara letu la Afrika. Kuhusu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, niruhusu tu nianze kwa kusema chuo hiki, majengo ya mwanzo hiki chuo yalijengwa mwaka 1965 wakati serikali ikiwa bado serikali changa, miaka 4 tu baada ya kupata uhuru. Mwalimu kwa kuelewa umuhimu wa utaalamu katika kuendeleza kilimo na katika kufanya maisha ya watu wetu yawe bora, alifanya uamuzi wa kuanzisha chuo cha kilimo hapa Morogoro ambacho kiliitwa Chuo cha Kilimo Morogoro, na kilikuwa kinatoa mafunzo ya certificate na diploma. Na chuo hicho kiliendelea kufanya kazi nzuri tu ya kuandaa wataalamu wa kilimo katika nchi mpaka ilipofika mwaka 1970 serikali ikafanya uamuzi mwingine wa kukiunganisha kile kilichokuwa chuo kidogo sasa ikawa kitivo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kikiitwa kitivo cha kilimo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hiyo iliendelea kikapanuka kile kitivo kutoka kutoa shahada moja ya kilimo, baadaye ikatoa shahada ya misitu, na ilipofika mwaka 1976 wakaanzisha chuo cha tiba ya mifugo, programu ya tiba ya mifugo, na iliendelea hizo programu tatu mpaka mwaka 1984 wakati serikali iliona sasa muda ulikuwa muafaka wa nchi yetu kuwa na chuo mahususi kabisa cha kushughulika na mambo ya kilimo, misitu, uvuvi pamoja na ufugaji. Na ndio chuo hiki kikazaliwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 1984 ulipopita mswada bungeni wa kuanzisha chuo hiki, na kipindi kile kiliitwa Chuo cha Kilimo cha Morogoro. Lakini kama tunavyokumbuka, kesho yake ambayo ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 4 1984, wakati hayati Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa nchi yetu kipindi kile, baada ya kuwa ameahirisha bunge ambalo lilipitisha mswada wa kuanzisha chuo hiki, wakati akirejea Dar es Salaam ndo akapata ajali na mauti yakamkuta. Kwa kuzingatia mchango mkubwa aliyoutoa Sokoine, waanzilishi wa chuo hiki wakamwomba baba wa taifa ambaye alikuwa rais wa nchi yetu kipindi kile kwamba basi wabadilishe jina la hiki chuo kutoka Chuo Kikuu cha Morogoro cha Kilimo na kuwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na nichukue hii nafasi kumshukuru tena sana hayati baba wa taifa kwamba aliridhia ombi la waasisi wa chuo hiki na hiki chuo kikabadilishwa jina na kupewa heshima kubwa ya kuitwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Lakini niseme kwa nini Mwalimu na wasaidizi wake waliamua kwamba tuwe na chuo kikuu cha kilimo mahususi katika hii nchi? Ni kwa sababu walikuwa na utambuzi mkubwa kwamba Watanzania wengi wa wakati ule, lakini mpaka hapa tunapoongea leo, bado walikuwa wanategemea kilimo kama njia yao kuu ya maisha yao, kwa maana ya uchumi, lakini pamoja na kupata chakula cha kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu haipati madhara ya upungufu wa chakula. Hivyo waliona ni vizuri kuwe na chuo kikuu mahususi ili kiendelee kutilia mkazo katika mambo makubwa matatu. Moja lilikuwa ni kufundisha, kuendelea kufundisha wataalamu katika nyanja mbalimbali za kilimo, mifugo, misitu, uvuvi na kadhalika. Lakini vile vile chuo hiki kilipewa jukumu la kufanya utafiti ambao ungepelekea kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zinawakabili wakulima wetu. Na tatu, chuo kilipewa kazi ya kuwashauri wakulima lakini pamoja na wadau wengine kuhusu jinsi ya kuboresha kilimo katika nchi yetu. Na Mwalimu katika hotuba yake ya uzinduzi, ambayo bahati nzuri ili isiweze kupotea tumeitengeneza katika vitabu hivi vidogo ili tuweze kuwagawia wadau mbalimbali waweze kusoma ni yapi yalikuwa maono ya Mwalimu kuhusu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Ukipitia hiyo hotuba unaona Mwalimu chuo alichokitaka. Na mimi nichukue hii nafasi kuwaeleza Watanzania kwamba sisi kama viongozi wa hiki chuo tumeendelea kutembea katika maono ya Mwalimu, kwa maana kwamba kwenye dhumuni la kwanza la uanzishaji wa hiki chuo, yaani kufundisha wataalamu wa kilimo katika hii nchi, leo tunaamini 99% Ya maafisa ugani na maafisa kilimo, mifugo na misitu wa hii nchi, wengi ni wahitimu wa hiki chuo chetu. Kwa hiyo hilo jukumu tumeendelea kulitimiza na tumelitimiza vizuri sana. Lakini vile vile pamoja na changamoto mbalimbali zinazotukabili kwenye nyanja ya utafiti, hasa ukiwepo upungufu wa fedha za kufanyia tafiti, tumeendelea kufanya vizuri, tumeendelea kushirikiana na wakulima. Tafiti nyingi zinazofanywa na watafiti wetu kwa kweli sio tafiti za kwenye maabara, sio tafiti za kwenye maworkshop, ni tafiti ambazo mara nyingi tunakwenda kushirikiana na wakulima, kuwasikiliza, kujua changamoto walizonazo na kushirikiana nao kwenye kutatua hizo changamoto. Tumepata mafanikio kwenye baadhi ya maeneo, lakini bado nikiri changamoto bado ni kubwa. Lakini vile vile chuo chetu kimefanya kazi nzuri kwenye kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali, kwa maana ya kushauri serikali jinsi ya kuweka sera bora zinazohusu sekta nzima ya kilimo, lakini vile vile kuwashauri wadau wetu mbalimbali wakiwemo wakulima wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa